Na mtazamaji, tutakuwa tunakupeleka katika mahakama ya juu ili kuweza kuangalia hali iko namna gani. Tayari taarifa tunazo, picha umeziona awali na ripota mwenza Duncan Khaemba, ni kwamba kuna fungu pale la wafuasi wa NASA, umati kiasi cha haja ambao wamefika pale kufuatilia mambo yatakwenda namna gani. Vile vile jicho letu na la ripota wetu Duncan Khaemba lipo katika bustani ya Uhuru, manake tuna taarifa kwamba watakuwa na kongamana kule hawa wafuasi wa NASA pamoja na vinara wao kuona mambo yatakuwa namna gani, watazungumza nini kabla kuelekea katika mahakama ya juu. Na namuona mwenzangu Duncan yuko tayari kutupasha kwa sasa. Duncan, iwapo unanisikia alasiri hii, hebu tupashe ni yapi ambayo yanajiri kufikia sasa katika mahakama ya juu. Naam, kunradhi kidogo kuna hitilafu ya mitambo, lakini tutakuwa tunarudi pale katika muda usiokuwa mrefu ili aweze kutuelezea. Duncan, iwapo kwa sasa unanipata, hebu tupashe yanayojiri kwa sasa.
Samahani Lofty kwa hiyo mushkili ya mitambo, ndivyo hali ilivyo, manake tunaruka hapa na pale, lakini nilikuwa nakueleza kwamba sasa dalili ama ishara kwamba huenda muda tuliokuwa tunasubiri umewadia zimejionyesha dhahiri, manake unapoangalia upande wangu wa kushoto, yale magari ya vipaza sauti yameshafika hapa na kuwekwa katika maeneo ambayo yako mkabala na sehemu ambayo maafisa wa polisi wamesimama. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba wakati wote wataweza kufika hapa, na nilivyokuwa nimedokeza hapo awali, mmoja wao wa wandani wa kinara wa NASA Moses Wetangula Bwana Chris Mandumandu alikuwa amefika hapa na kueleza kwamba ameambiwa afike hima na kuhakikisha kabisa, na nilivyokuwa nimemfahamisha mwenzangu Akisa awali ni kwamba katibu mkuu wa ODM Agnes Zani yuko mle ndani. Kwa hivyo kwa hivi sasa tunajaribu kuangalia mambo yatakuwa vipi, na upande wangu wa kulia kama nilivyokuwa nimeahidi ni kwamba wafuasi wa NASA ambao wameweza kukaidi amri iliyokuwa imetolewa na maafisa wa polisi ni kwamba wameelezwa kwamba ni kana kwamba wamekaidi amri hiyo, na baada ya kupata habari kwamba pengine kinara ama vinara wa NASA watafika hapa, basi jamaa wameweza kufika hapa na ni katika ile hali ya ngoja ngoja. Kwa hivyo tulikuwa tumefikia hapa aisee, majina haraka haraka na utueleze matumaini yako ni yapi sasa, manake NASA ilikuwa imesema haitakwenda mahakamani, hatimaye wamesema wanafika mahakamani.
Okay, mi naitwa Abdul Hakim. Mimi matumaini yangu raundi hii tunajua tutapata haki kotini, kwa sababu tarehe 8 tuliamka saa 10 alfajiri kufanya nini? Kwenda ku exercise our democratic right ya kupiga kura, kuchagua viongozi uliowapenda wewe. But kwa bahati mbaya ama kwa ile bahati mbaya IEBC hatukufanyia haki. So ndio maana mimi nimerauka asubuhi kuja hapa kuhakikisha na kushuhudia kuona baba akijafanya petition ambayo sisi kama Wakenya tunatarajia Mr. Maraga Chief Justice na kundi lake.
Asante sana. Kwa kifupi aisee, pengine utueleze matumaini yako, manake kuna ishara kwamba sasa viongozi wanafika hapa.
Yeah, I think this is the right time, and let me encourage those who are at home to come over and see what is going here. We are going to see justice, and for the first time, we are going to see Kenya, because it's our right. We youths, we are fighting for ourselves and our children in future. So this is the right time that we believe that court and the Chief Justice and other judges will rule this case according to the evidence that the NASA coalition has as a whole. We believe that our rights are going to prevail, and we are not going to relent, neither are we going to get tired.
Asante kabisa. Pengine kwa kifupi sana tukimalizia, kabla niseme na mama hapa.
Mimi naitwa Yusuf Boga na tumekuja hapa kuhakikisha kwamba tunataka ukweli wa mambo. Tunataka ile kura zetu ambazo tulizipiga mwezi wa 8 tarehe 8 zisije zikaenda hivyo, ndiposa mimi tukuja hapa siku ya leo. Tunataka ukweli.
Aya, wewe pia unasubiri ukweli. Pengine mama, majina, alafu tueleze ikakuwaje pia wewe unakaidi amri, manake wamesema mkutano hapa, kikao hakiruhusiwi. Mbona vile vile umejiunga na wengine hapa kutoondoka?
Mimi sijakaidi amri. Amri ni ya Wakenya. The power belongs to the citizen, common people like me and you and others. Ndio inafanya nisimame hapa. Mwenye anasema tuko hapa kihalali anaishi Kenya yake. Kenya yetu ambayo tuko na new constitution inatupatia raia nguvu kuongea, kuparticipate na hata kufanya maandamano. Tumeruhusiwa ile ya amani, si ya vita, maana hatupigi mtu.
Kwa hivyo matumaini yako ni yapi hasa viongozi wanapofika hapa? Unataka waje wawasilishe rufaa waondoke, ama unataka pia mhutubio? Manake sidhani kama wametoa ilani ama wametoa ilani kwamba watakuwa na kikao hapa.
Okay, tunangoja viongozi wetu wakuje watuambie. Kutoka tarehe 8 hatujawahi kuwaona, na kutoka tarehe 8 Wakenya tunalia. Kama mimi nililala kwa kituo nikitaka kura yangu ilete mabadiliko kwa hii nchi, ili watoto wangu na wajukuu wangu waishi maisha yenye wanastahili, ile nafurahia, wafurahie kwa Wakenya, na haikukuwa hivyo. Lakini kwa ajili nimekuja kuungana na wenzangu tusikize viongozi wetu vile watatuambia. Ni hayo tu, lakini hakuna mtu atatutoa hapa. Tuko hapa kwa haki yetu.
Asante sana. Pengine jamaa wa mwisho, tueleze majina na utuambie kufika kwako hapa ni kuhusiana na nini, ingawa tayari imeeleza kwamba kikao hiki hakifai, manake hakuna yote ambaye ameomba ilani ya kuandaa mkutano katikati mwa jiji.
Yes, jina ni Collins Kelly. Bado niko na huzuni mambo ya uchaguzi ile ilipita 2013. Kina Sakasan.
Tunazungumzia 2017. Tunazungumzia uchaguzi wa sasa.
Chebukati.
Wewe unazungumzia wa 2013, tunataka ya saizi ya 2017.
Oh, ya Hisia zako, hisia zako. Oh, ya upande yangu mi bado niko na huzuni kwa ile kitu ilitokelezea mambo ya IEBC. Already NASA ilishinda, na hiyo vitu walifanya si poa, iko watu wengi waliumia, iko watu wengi bado wako hospitali. Yeah.
Je, wewe uliumia, ulikuwa mwathiriwa ama namna gani?
Mi niliumia wakati ya IEBC,
Wapi?
kwa maandamano ile ya IEBC kutoa kina Sakasan waende nyumbani.
Aha. Na ulikwenda hospitali umepona ama mkono bado haujapona?
Bado sijapona kwa sababu hii mkono sasa hivi
Lakini sasa hivi maisha unatembea vipi, mkono unafanya kazi vipi?
asifanyi hata kazi, hakuna job yoyote naweza fanya na mkono moja.
Lakini sasa pengine leo ni kipi kinakuleta tena hapa? Mbona haukusalia pengine nyumbani? Mbona umeamua kuja hapa?
Nimeamua kukuja hapa hivi kutafuta haki kwa sababu nilipiga kura na kura yangu tena ikaibiwa, bado nasikia uchungu sana.
Aya basi, Lofty, itabidi tumalizie hapo manake tuko katikati ya barabara na kidogo magari yanazidi kupita kwa kasi. Sijui kama una la ziada, manake itabidi tujaribu kupenyeza penyeza hadi katikati tuweze kuona katika kule ndani ni yapi yanayojiri. Nilipokuwa nimekufahamisha kwamba tuliambiwa kwamba majira yote kuanzia saa 10 watakuwa wanafika hapa, na basi tunasubiri subiri tu na kuchungulia hapa na pale tuweze kuona, ingawa mwenzetu Rashid yuko upande wa ndani, na iwapo kuna lolote ambalo litakuwa linajiri, bila shaka vile vile atakuwa anaweza kutupeperushia matukio hayo. Lofty.
Na Duncan, kwanza kabisa mpe pole zangu yule bwana mdogo ambaye aliumia mkono. Alafu yule mama sijui kama waweza mpata tena, maanake nilitaka kujua haswa umri wake na ni mambo gani ambayo hajayaona katika kipindi hicho alichoishi ambacho ako tayari kuja kutangamana na vijana barobaro akisema kwamba anatafuta haki hata baada ya kuharamishwa kikundi kile. Utanitafutia baadaye pengine, lakini kwa sasa pengine utupambie picha na taswira kule Uhuru Park ama bustani ya Uhuru, ni maandalizi ya aina gani yapo kuhusiana na kongamano la NASA na wafuasi wao? Duncan.
Kule Uhuru Park ni kwamba amri imetolewa na kamanda wa polisi hapa Nairobi kwamba kusiwe na yeyote ambaye ataweza kuingia katika bustani, na picha ambazo unaziona sasa ni ishara tu ya taswira iliyo katika bustani hiyo, manake eneo lenyewe tuwafahamisha kwamba tayari limezingirwa Na tukiwa hapa kwa vijiredio vya polisi tunasikia amri ikitolewa na kuhakikisha kwamba idadi zaidi iongezwe. Kwa hivyo kwa hivi sasa ilivyo ni kwamba maafisa ambao wako hapa ni sawa na wale ambao wako katika eneo lile la Uhuru Park kuhakikisha kwamba hakuna yote ambaye ataweza kufanya kikao katika bustani hiyo. Na nilivyokueleza ni kwamba vile vile wananasa tunafahamisha kwamba wameweza kufutilia mbali mpango huo, manake ilikuwa kwanza wakuwe na mkutano pale, wazungumzie baadhi ya wafuasi wao, kisha waje katika ama katikati mwa jiji ili kuwasilisha rufaa yao ya kupinga uteuzi ama kuchaguliwa ama ushindi wa Rais Uhuru mwendo wa saa 12 hadi saa 2 usiku. Lakini hayo sasa hayatakuwa hivyo tena, na nilivyokueleza ni kwamba tayari kuna dalili sasa. Kuna mabango ambayo sasa yamepenyeza. Kuna lile ambalo linasema vifaranga vya kompyuta, kuna jingine linasema Justice for Msando, kuna vile vinasema Uhuru must go. Baadhi tu ya kila kibango, na hatujajua yametokea wapi, manake hawa jamaa wamekuwa hapa tangu majira ya awali na hatujaona wakiwa na mabango haya. Kwa hivyo huenda kwamba wale waandalizi wameshafika. Yule mama ambaye ulikuwa unamsaka nimemwona kwa mbali sana, japo sijui kama muda utaruhusu, lakini swali lako ningali nalo, na nikipata fursa bila shaka nitamuuliza kwamba Lofty angetaka kujua mawili matatu. Lofty.
Asante sana, nitakuachilia Duncan uendelee kunisakia huyo juza, alafu tutaweza kuzungumza naye.